Naam, karibu tena mtazamaji. Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata afueni mahakamani baada ya Jaji Winfrida Okwany kupunguza dhamana yake kutoka shilingi milioni 53 hadi shilingi milioni 20. Anajiri mwaka mmoja tangu mahakama ilipompata na hatia ya ubadhirifu wa fedha. Winfrey Owino na taarifa kutoka kotini.
Gavana wa zamani wa Kiambu Ferdinand Waititu ndiye mwanasiasa wa kwanza kutumikia kifungo cha mwaka mmoja baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya ufisadi ya takriban milioni 50 88. Mapema leo, Jaji Wilfrida Okwany amempunguzia dhamana aliyotozwa kutoka milioni 53 hadi milioni 20 au bondi ya milioni 30 na kumpiga marufuku ya kusafiri nje ya nchi bila idhini ya koti. Kwingineko, mwanaharakati Mwabili Mwagodi ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 hadi uchunguzi wa kuchapisha taarifa za uongo ukamilike. Mwagodi alikamatwa na maafisa wa DCI katika mpaka wa Lungalunga akielekea nchi jirani ya Tanzania. Haya yamejiri miezi chache tu baada ya madai ya Mwagodi kutekwa nyara nchini humo kuibuka. Kesi hiyo itatajwa Machi tarehe 3.
And Section 36A of the Criminal Procedure Code. The application is brought under Certificate of Urgency and seeks a custodial order to detain the respondent, one Mwagodi Hannington Danson Mwabili, for 7 days at Muthaiga Police Station in Nairobi, so as to allow the investigating officer, one Chief Inspector Nixon Kinyua, to complete investigations into a case of publication of false information contrary to Section 23 of the Computer Misuse and Cybercrimes Act, Cap 79C of the Laws of Kenya, among other offenses.
Winfrey Owino, KTN.